Maeneo ya Mwananyamala kwa Kopa ambako tukio hili limetokea la aina yake, ambapo alionekana mtu katika maeneo ya makaburini akiwa anachimbua kaburi. Hapo mwanzoni watu wakahisi labda anachimba kaburi, wakajua tu labda kuna maziko anataka kufanyika na kaburi linachimbwa. Lakini baadaye wakaja kugundua kwamba yule mtu alikuwa anafukua kaburi la mtu ambaye ni mkazi wa maeneo ya hapa hapo Mwananyamala, ambaye alifariki mwezi wa 12, tena alikufa ghafla akazikwa eneo hilo. Kwa hiyo watu walivyofika pale, walivyomkuta, walivyosogea pale karibu, wakakuta kaburi liko wazi na yule mtu ambaye alikuwa amechimba lile kaburi akawa tayari ameshaondoka. Na watu wakakuta kuna mabaki kidogo ya mtu, yani kulikuwa kuna mbavu kidogo inaonekana, kulikuwa kuna sanda na kama viungo vingine alivifukia kwa pembeni. Sasa baada ya watu kuona hivyo, ikabidi watoe taarifa, kwa sababu uzuri kwamba yule mtu aliyofariki pale walikuwa wanamfahamu, ni mtu wa pale pale. Kwa hiyo ikabidi watoe taarifa kwa ndugu kwamba jamani, kaburi la ndugu yenu limefukuliwa. Kwa hiyo ikabidi ndugu wafike pale. Ndugu walivyofika wakashangaa. Baada ya kufika pale kule wakakuta kaburi liko wazi, limefukuliwa, lakini yani mabaki ndugu yao hawakumkuta, yani mtu wao ambao walikuwa wamemzika pale hawakumkuta. Kama nilivyokuambia, walikuta vitu vidogo tu kama hiyo mbavu kidogo na sanda ilikuwa iko wazi na nini hivyo. Na kwa mujibu wa ndugu anasema ndugu alifariki mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo mpaka sasa ni miezi 8. Kwa hiyo wakasema hata kama ni sawa, pengine ameharibika, mwili wote umesha, yani labda huo umeisha, lakini kwa kipindi walichomzika wanasema hapana, haiwezekani kuwa ameisha wote mpaka kwa kipindi hiki. Kwa hiyo baada ya hapo, katika kuuliza uliza, ikasemekana kwamba huyo mtu kumbe alikuja pale kuchimba kaburi baada ya kumfukua yule mtu, kwamba kuna mtu mwingine anakuja kuzikwa pale kwenye kaburi lile. Kwa hiyo ikabidi watu wa pale waseme kwamba sisi tunasubiri hao wanaokuja kuzika hapa watuambie ni nani ambaye amechimba hilo kaburi, na kama amechimba, wakawa wanaulizia kwamba mwili uko wapi. Lakini inavyosemekana, kwa sababu mimi kidogo nilienda nimechelewa, kwamba hapo awali asubuhi baada ya kugundua hilo tatizo walipiga simu polisi na mapolisi walifika pale na waliona lile zoezi. Sasa sijui labda kama kuna mtego ulikuwa umewekwa na polisi au vipi, sijui. Lakini wale watu walivyokuja tu pale na ule mwili, baadaye sasa wakawa wanasubiria waje kuzika, na kweli muda wa kuzika ulipofika, hao wafiwa ambao ndio walikuwa wamekuja kuchimbiwa kaburi pale na mchimba kaburi wakawa wanakuja kwa ajili ya zoezi la kuzika. Lakini walipofika pale wakazuiliwa, wakaambiwa hapa hamwezi kuzika, hili ni kaburi la mtu na tunataka tumjue alochimba. Alochimba akajitokeza akasema mimi ndo nimechimba. Akaambiwa kwa nini sasa umechimba hapo wakati umeona kuna mtu? Akasema mimi sikukuta, mimi mwenyewe nimekuta kuta tu mabaki kidogo, lakini sikukuta kama humo ndani kuna mtu. Kwa hiyo wale na wenyewe wenye ndugu yao ambao walikuwa wamekuja kumzika pale, ikabidi na wenyewe wamwambie kwamba tunafanyaje sasa, sisi ndugu yetu tunamzika wapi? Kwa hiyo muda ulipofika mwafaka wa hao wengine ambao ndio walikuwa wamekuja kuchimbiwa pale kaburi na mchimba kaburi kwa ajili ya kuja kumpumzisha ndugu yao, wakazuiliwa, wakaambia hapa hamwezi kuzika, kwanza tunamtaka mchimba kaburi. Mchimba kaburi akajitokeza akasema mimi ndio nilochimba. Akaambiwa wewe kwa nini umechimba hapa, ukuona kama kuna mtu alikuwa amezikwa? Alichokijibu kiukweli sijui, kwa sababu mimi sikuwa eneo lile la karibu. Lakini baadaye akazuiliwa, akaambiwa hapa huwezi kuzika, huwezi kuzika. Basi yule mtu akasema kuna sehemu nyingine twendeni tukazike, yani eneo jingine kutoka kwenye ile kaburi ambako walikuwa wamechimba, waende eneo jingine mbele kwa ajili ya kuzika. Kitu ambacho kilinifanya mimi nione kwamba kumbe pale yani ni kitu ambacho kipo, yani kwamba ukienda kumpumzisha mpendwa wako, ukipotea wewe ndani ya mwaka mmoja, ukirudi kaburi la ndugu yako utalitafuta mpaka utachoka, hutoliona, kwa sababu kumbe wanafukua, wanatoa na kuzika mtu mwingine. Na nikisema hivyo nikiwa pale pale maeneo ya kaburini, niliona kabisa, nimeshuhudia kabisa fuvu la mtu liko pembeni, yani kwamba mtu inaelekea alitolewa au mabaki ya mtu alitolewa yakawekwa pembeni na kaburi ile likachimbiwa mtu mwingine. Sijui yani swala hili limekaaje kiserikali, au labda sheria imekaaje, au huwa inakuwaje maeneo kama ya makaburini, kwamba labda hata kama watu wanataka tena kuchimbua tena kaburi kwa mara ya pili, kwamba kuna utaratibu gani, labda huyo mtu awe amezikwa kwa muda gani, kwa sababu huyo hakuwa amezikwa muda mrefu. Ukiangalia tu hata hivyo baadhi ya mabaki kidogo ambayo alikuwa yanaonekana, alikuwa anaonekana kabisa sio kama mtu alikuwa amezikwa muda mrefu, ni mtu ambaye yani hata kama kuisha bado udongo, yani kusema mwili umechanganyikana na udongo vizuri, ilikuwa bado hata sanda iliyokuwa pale pembeni ilikuwa inaonekana yani bado kabisa, hata kuchanika haijachanika. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinaonekana kipo, na kwa mujibu wa watu wa pale wanadai kwamba kuna vishoka.
Ambao ukifika tu makaburini kama unataka kuzika ndugu yako wanakuwahi. Unataka eneo la kaburi, basi sisi tunakuchimbia hapa. Kumbe wanapochimba pale lile eneo kuna watu wanakuwa wamemzika mpendwa wao. Na hasa kaburi likiwa halijajengewa ndio mtihani kabisa. Yaani bora kama kaburi limejengewa labda mtu atashindwa kubomoa kwa sababu limejengewa, lakini kama kaburi halijajengewa mtu anafanya chochote kile anachokijisikia. Kama hivyo mtu ameenda amefukua tu kaburi. Matokeo yake kiukweli, mtoto wa marehemu ambaye alifika pale baada ya kusikia kwamba kaburi la babake limefunguliwa, alivyofika pale alilia kwa uchungu kuona da, inakuwaje sasa babangu anakuwa amefunguliwa. Nafikiri wewe hata wewe unaelewa yani nini ambacho nakizungumza. Nyie mmepataje taarifa kwamba kumefunguliwa?
Mimi nimepigiwa simu na mdogo wangu akiwa huko nini Msisili, Kinondoni Msisili. Kanipigia simu, dada, una taarifa gani kuhusu makaburini Mwananyamala? Nikamwambia mimi sina taarifa. Akasema mbona nasikia kaburi la shemeji limefukuliwa? Nikamwambia mimi sijui. Akasema basi ngoja, nilikuwa nataka nipite Mwananyamala hospitali vile, lakini itabidi nipite hapo makaburini nikasikilize kama ni kweli au ni uongo. Nikamwambia haya basi, ukifika hapo utakachokisikia utanijuza. Akasema sawa. Kweli kapita hapa, kamkuta yule baba yule kaka yule aliovaa kofia hapa. Akamuulizia, akasema ni kweli kama unavyoliona hapo limefukuliwa. Basi akasema basi sawa. Akanipigia tena, ni kweli. Mimi nilikuwa nimelala zangu, ikabidi niamke. Nikamwambia basi ngoja niende huko. Akasema sawa, na mimi kwa vile nilikuwa natoka hospitali nimechoka, mimi narudi. Nikamwambia sawa. Yeye kaondoka zake, mimi nimechukua boda boda ndo nimefika hapa.
Ndio unakuta kweli limefukuliwa. Na ni kaburi la mumeo. Mlikuwa hamjajengea?
Tulikuwa hatujajengea. Kujengea sasa hivi sio wanakataza, kuweka tu vishahidi vile. Kama hicho hapo hicho ndo wanaruhusu hivyo.
Ndiyo.
Lakini kujengea wanasema unajengea nafasi kubwa, unaziba nafasi. Hawaruhusu kujengea sasa hivi.
Jamani. Na ulipokuta hali hiyo umejisikiaje mama?
Nisikieje, naumia tu.
Mume wako alifariki lini?
Mwezi wa 12.
Mwaka jana. Kwa hiyo mmekuta mabaki nje au?
Lazima itakuwepo mifupa. Si mwili nyama zinaoza, mifupa lazima inakuwepo. Sasa hiyo mifupa ndo hatujui wameiweka wapi, kwa sababu pale wametoa ubao, wametoa sanda, haijaoza bado. Kwa hiyo sasa mifupa ile wameiweka wapi ndo hatujajua. Kwa hiyo tungewaona wenyewe wahusika waliochimba hapo ndo wangetuambia kwamba wameiweka wapi hiyo mifupa.
Sio pole. Hem, niambie na taarifa ilivyokufikia. Taarifa imekufikiaje?
Nilikuwa Ilala na rafiki yangu, mara akanipigia simu akaniambia kuna tatizo huko, kaburi la babako limefukuliwa. Chanzo sijajua,
Kwa ndo ukaja. Kwa mama akakwambia hivyo kaburi tu la babako limefukuliwa. Umepita pale?
sijapita.
Ah, hujaenda bado kuliona. Baba yenu alikuwa aliumwa.
Alikufa ghafla.
Alikufa ghafla. Na alikuwa anakaa huku Mwananyamala. Jamani. Kwa hata mjue alifanya hivyo ni nani?
Hatujui, mimi sijapata maelezo yoyote.
Ndugu zenu wengine wamekuja?
Kaja kakangu mkubwa, mtoto wa shangazi yangu,
Yuko?
yupo kule, ambaye ndo alisimamia mazishi wakati sisi tuko Mtwara
Unakaa na mamako Mtwara au unakaa mwenyewe?
na shangazi yangu.
Mama ndo anakaa huku da.
Hajaumwa.
Hapo. Alikuwa tu hapo. Unasema umesikia msiba?
Nimesikia msiba uko huyo mtu kafia Msasani, lakini msiba uko Mwananyamala Kisiwani kwa jamaa yake. Ndio huyo sasa.
Ndio huo msiba unakuja?
Kisiwani.
Jamani poleni.
Marehemu mimi mjomba wangu.
Mjombako? Na mlimzika hapa.
Tulimzika hapa.
Mmepataje taarifa?
Hii taarifa kuna mtu amepigiwa simu kutoka huku kwa Mwananyamala ambaye anaishi Mbagala. Kwa hiyo akanifuata mimi Kariakoo sababu simu sina. Nje akanipa taarifa bwana, kuna tetesi kama lile kaburi la marehemu mjomba wako limechimbwa na ule mwili umeondolewa, kwa hiyo twende Mwananyamala na naye nimemwacha pale. Kwa hiyo kweli nilipokuja sehemu ya tukio, kwa sababu kaburi nilikuwa nalifahamu na mimi nilikuwepo siku ya kuzika, ni hapa hapa. Kaburi ni hili hili. Ila aliyochimba mimi simfahamu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi aliyechimba hapa mimi simfahamu. Ila kwa sababu kuna ndugu yetu yeye alikuwa anafuatilia kustaatibu hizi.
Na
Huyu hapa ndugu yangu. Yeye alikuwa anafuatilia. Kwa hiyo yeye ninavyoona anarudi kwenye sehemu ya usalama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi aliyechimba tumfahamu.
Jamani.
Kwa sababu si tatizo letu kubwa tumfahamu aliyechimba ili atueleze ule mwili uko wapi ili tuweze kuhifadhi kwa mara ya pili.
Ndio. Lakini hata mwili hamna jamani, eh?
Sababu hamna hapa. Si unaona?
Ndio, patupu kabisa. Mkikutakuta hata mabaki binadamu hawezi kuisha hivyo jamani, eti.
Ila ile pa kama dalili ya mifupa.
Ule pale mfupa mmoja unaonekana.
Kuna mfupa lakini sasa mfupa mmoja inawezekana mingine labda ametoa.
Alafu sasa unajua nini? Hapa hatujahakikisha kwamba huo hapo ndio mwisho au mwili upo chini yake hapo.
Imechimbwa.
Kwa sababu polisi wenyewe wameshindwa kuingia kwa sababu hawana mamlaka ya kufanya hivyo. Unaona eh? Kwa hiyo polisi wamekuja hapo wamedai kwamba
Kwa sasa mnashangaa hata hamjui mwili uko wapi.
Yani hili jambo bwana la kusikitisha.
subiri amri ya mahakama kama wataruhusu kwamba pazikwe tena ndipo tufanyike ili chimbo tena
Kwa sababu ni jambo la kusikitisha. Kwa sababu kama ingekuwa wamechimba hawajafika hata kule kwenye nani mtoto mwana ndani kule afadhali, lakini wamechimba mle mle.
Mwanadamu.
Si unaona dalili kwamba wao wamefuata mle mle.
Yaani wamelenga mle mle.
Kwa hiyo wametoa.
Kwa sababu wewe unaona hata ile shahidi pale bado hajatoka, bado ndipo kabisa ile shahidi pale.
Sasa lakini kweli mwili wamepeleka wapi?
Hapo sasa ushahidi si hatupati kwa sababu hakuna aliyekawepo.
Hapo ndio na
Ila sasa tunashukuru kwa sababu serikali inalijua jambo hili. Naona wao ndio watatusaidia zaidi tunapataje.
unaona hii mbao kabisa hii.
Ubao wa kuzikia eh?
Unaona ni kwamba mtu kabisa kavunja kabisa.
Alafu hapa hapa kwa zamani kwa kupotea kila kitu kwa sababu si mwezi wa 12 tu tumezika.
Ilikuwa sio pa kupotea hivyo.
Bado hata unaona bado kabisa hii mbao hata kuoza bado
Kaburi pengine limekaa miaka 6 7 linaweza kupotea.
Kwa hata sanda hamjakuta.
Sasa ipo hapa naona.
Sasa wanasema wamefukia pale.
Pale.
Iko hapo, imefukiwa hapo kwenye hapo kwa Amina hapo.
Unaona maelezo zaidi mzee.
Halo?
Kumwona kufuatilia.
Halo.
Au kafukia hapo hadi mwili.
Hapo hiyo hapo hiyo hiyo.
Tena hata yenyewe haijaisha, lazima mtu hawezi kuwa ameisha.
Mpya hii bado
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio heka heka ambayo imetokea maeneo ya Mwananyamala kwa Kopa, kwenye makaburi ya Mwananyamala kwa Kopa. Lakini inavyoonekana wenyeji wa pale wanakuambia kabisa kwamba kuna vishoka eneo hilo ambao wao ukienda tu akikukamata una msiba unataka kuchimba, wanafukua tu, yani wanachimba bila utaratibu maalum. Sijui mimi kiukweli utaratibu umekaaje kiserikali au kisheria, sijui mambo ya ardhi kwamba inakuwaje kwenye masuala kama hivyo ya kuzikia watu. Lakini inavyosemekana eneo hilo kuna vishoka ambao wanadaka watu, wanakuchimbia popote tu. Kwa hiyo kama wewe una mpendwa wako umempumzisha, hujajengea kaburi lake, hujaonekana hapo labda takriban mwaka au miezi kadhaa, watu wanafukua wanamfukia